Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro ameitaka jamii kutofumbia macho vitendo vya uhalifu mkubwa wa kupangwa ikiwemo usafirishaji wa binadamu vinavyotishia ustawi wa jamii na dunia, huku akiagiza vyombo vinavyosimamia upatikanaji haki kuhakikisha waathirika wa vitendo hivyo wanapata haki yao. Waziri Ndumbaro amesema hayo katika uzinduzi wa kikosi kazi cha ulinzi kwa watoto dhidi ya biashara ya usafirishaji haramu wa binadamu kinachoundwa na watendaji kutokea taasisi za usimamizi wa haki za serikali. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Cosmas Mulie.
Tuondoe impunity, kwamba mtu anafanya kosa alafu tu yuko mtaani anavuta sigara, anakunywa waini, anasherehekea maisha mazuri. Hilo hapana. Wanaohusika na makosa haya lazima sheria ichukue mkondo wake. Kwa hiyo kikosi kazi hiki ndio kazi yake. Ndio maana hapa IGP yupo, TAKUKURU, DG wa TAKUKURU yupo, kwa sababu kuna mambo ya rushwa rushwa kwenye hilo, ili wafanikishe kuna rushwa rushwa kidogo, lakini ma DPP wote wawili wenye shughuli wapo. Ukishawaona hawa ujue kwamba shughuli imekamilika. Lakini pia kikosi kazi hiki kina majukumu ya kuhakikisha kwamba inatoa uhifadhi na ulinzi kwa waathirika na manusura. Moja kati ya udhaifu mkubwa wa mfumo wetu wa jinai ni hapa. Tunamkamata mtu, anafikishwa kwenye vyombo vya haki, anahukumiwa kifungo au faini, anakwenda jela miaka 30 au analipa ile faini. Ile faini inaingia kwenye mfuko wa serikali. Huyu aliyoathirika anapata nini? Analindwa kiasi gani? Wazungu wanasema reparation. Lazima kikosi kazi hiki kiadresi jambo hilo, ikiwemo kutoa msaada wa kisaikolojia kwa waathirika hawa, msaada wa kielimu kwa waathirika hawa, lakini pia kuwalinda mashahidi na watoa taarifa, kwa sababu wakosaji wengine, wahalifu wengine ni wababe kwenye jamii hizi, zinafanya watu waogope kutoka mbele kuja kutoa taarifa. Lakini wakihakikishwa kwamba kuna ulinzi, watakuwa wazi zaidi kuja kushirikiana nasi. Na sisi kama Wizara ya Katiba na Sheria tuliongea kwenye bajeti ya Bunge, tukarudia tena jana kwamba moja kati ya kipaumbele chetu katika bajeti ya mwaka 2022 2023 ni kuangalia mpya mfumo wa haki jinai Tanzania. Na jana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu Hassan wakati anamwapisha IGP ameliongelea na kutoa maelekezo jambo hili, na ameshamteua Mheshimiwa Chande Othman kuongoza kikosi kazi hicho cha kuangalia mfumo wa haki jinai. Kwa sasa tunategemea uzinduzi wa kikosi kazi hii itaongeza ujuzi zaidi, maelezo zaidi na michango zaidi kwenye kikosi kazi hicho ili kuhakikisha kwamba waathirika wa makosa makubwa ya kupangwa yanayovuka mipaka ya nchi wanapata haki yao. Kupambana na uhalifu wa aina yoyote ile sio kazi ndogo. Kunataka uweledi, kunataka uzalendo, kunataka kujituma sana.
Niseme kwamba Watanzania ni watu wazuri sana. Watanzania wakielimishwa jambo lao, wakaelimika, wakajua kwamba jambo hili lina tija, Watanzania wakijua kwamba wasipofanya hatua fulani wako kwenye hatari fulani fulani, na wakijua kwamba hatari hiyo inawagusa watoto wao na vizazi vyao, wakaelewa vizuri hiyo ajenda, na kwamba kule waendako watakapokuwa wao wazee watakuja tena kupata matatizo yatokanayo na watoto kutolelewa vizuri na watoto kukatiliwa. Watanzania huwa wanakwenda mstari wa mbele wao wenyewe. Mimi kama waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, niko kule kwenye jamii, ninaelewa. Ndio maana nasema tunakwenda kulisemea vizuri sana hili jambo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ili lipokelewe kwa mikono miwili na moyo mmoja, ili liweze kutimia kama mlivyopanga. Na mpaka sasa hivi kuonyesha kwamba Watanzania ni watu fulani ambao wakielewa jambo wanalibeba, wanaenda nalo mbele, ni katika swala zima la kupambana kubadilisha fikra za ukatili na mitazamo ya ukatili kwenye jamii, ambapo wizara yangu kwa kushirikiana na wananchi wenye mapenzi mema wa rika mbalimbali tukasema, jamani, jambo hili la kujilinda wenyewe dhidi ya ukatili halihitaji bajeti. Bajeti yake utaquantify namna gani? Unahitaji kuwezeshwa uende mbele. Hebu jitokezeni, mjiandikishe mnaosema hamtaki ukatili, hamtaki matatizo kwenye jamii yetu. Katika wiki tatu tulizokuwa tumeanzisha hichi kitu, tarehe 16 mwezi wa 6, siku ya mtoto wa Afrika, ndani ya wiki tatu walijiandikisha Watanzania 7,000 na rekodi ipo, wamejaza fomu na mtandao unaendelea. Napenda kuyasema haya nikisema kwamba basi tunapoenda kulifanya hili swala kupitia kikosi kazi hiki, kule kwenye jamii kuna mifumo mingi sana ipo ambayo imelala usingizi hivi, lakini ina ari ya kwenda mbele, wakiwemo hawa vijana wa SMAUJATA, shujaa wa maendeleo na ustawi wa jamii. Kule kuna scout kule, kule kuna Red Cross kule, kule sijui kuna community health worker kule, kule sijui kuna mitandao ya vijana kule, kwenye jamii kuna kamati za ulinzi wa watoto na wanawake chini ya mpango kazi wa taifa kutokomeza ukatili. Hizi zikijengewa uwezo kwa pamoja, tuna uhakika kwamba tukipiga resho ya ulinzi wa jamii dhidi ya ukatili, utakuta kwamba kila Mtanzania mmoja amezungukwa na kikosi kazi cha watu watano. Kwa hiyo kuzipata zile taarifa na kuzileta kwenye kikosi kazi maalum kinachozinduliwa leo itakuwa ni kazi rahisi sana. Kwa hiyo wito wangu, mgeni rasmi, kikupendeza uweze kuongea na kuonyesha umuhimu wa hii mifumo iliyoko kule inayohangaika kwa namna moja au nyingine kuifikia jamii, ikiunganishwa ikapewa hii elimu ikaenda mstari wa mbele, hii biashara Tanzania itakuwa imekwisha. Na mimi mwenyewe kama field marshal nitavaa combat, nitavaa raba, nitavaa miwani ya giza na kofia ya juu kwenda mstari wa mbele kuiamsha jamii iweze kuunga mkono kitu kama hiki. Katiba na sheria oye!